This is BMTV online channel.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu kwenye channel yako pendwa inayokuletea masuala mbalimbali ya kijamii, lakini pia updates za michezo na mahabari motomoto ambazo zinatufikia kwa hivi punde. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, na kukumbusha usisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel yetu ili uweze kupata notification ya taarifa zote muhimu ambazo zinatufikia kama breaking news, lakini pia kama taarifa kamili juu ya mambo mbalimbali. Vuguvugu na jambo ambalo linaendelea kwa sasa hivi ni juu ya swala zima la usajili, na miamba ya nchini kwa maana ya Simba na Yanga imeendelea kuwa katika mvutano mkubwa, ikiwa nia sahihi kwa ajili ya wachezaji wanaotumika msimu wa mwaka 2020 2021 ambao utaanza mapema mwezi wa 9. Hivi leo klabu ya soka ya Simba imemtambulisha kiungo mchezeshaji Larry Bwalya, kiungo huyo ambaye anacheza timu ya taifa ya Zambia, lakini pia akiwa amepita vilabu kadha wa kadha nchini kwao Zambia huko huko. Lakini tungetamani labda kuifahamu historia fupi ya Bwalya ili kuweza kumjua basi Bwalya ni nani. Wengi wanamuita locomotive midfielder, wengine wanamuita playmaker, lakini wengine wanamuita soft touch, kwa maana ya mtu ambaye anagusa moja na kuachia. Ndugu huyu ni fundi ambaye anatumia mguu wa kushoto na alianza kucheza soka ama ameanza kucheza soka lake la ushindani katika klabu ya Zanaco katika msimu wa mwaka 2014 mpaka 2017. Bwalya baada ya 2017 akatimkia timu ya Power Dynamos ambayo mpaka muda wa mwisho kucheza hapo ndio Simba imekwenda kumchukua na kumsainisha dili la kuwepo Msimbazi, tukiwa tuna maana ya kwamba sasa hivi Bwalya ni mchezaji ama mali halali kabisa ya klabu ya soka ya Simba. Lakini hivi karibuni kumekuwa kuna tetesi nyingi kwamba klabu ya soka ya Yanga wananchi wamekuwa nao mawindoni kuweza kumuini Larry Bwalya, lakini ni Simba ndo ambao wamefanikiwa kumnyakua kwa siku ya hii leo. Larry Bwalya wengine wanaweza kuwa wanafikiri kwamba ni mtu tu ambaye ameibuka bila kuwa na historia ya watu wenye mpira, lakini ni kujuze tu kwamba Larry Bwalya ni mtoto wa mzee Larry Bwalya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili jina la Larry Bwalya yeye amelichukua kwa baba yake mzazi ambaye naye alikuwa anaitwa Larry. Kwa hiyo huyu ni Larry JR na yule alikuwa ni Senior Larry. Larry Bwalya kwa maana ya baba mzazi wa Larry Bwalya, naye alicheza Zanaco ya huko huko nchini Zambia, lakini yeye alikuwa akicheza kama fullback ya kulia, wakati mtoto wake anacheza kama kiungo wa juu akitumia guu la kushoto, lakini pia akitumia mkono wa kushoto katika namna yake ya kuandika. Unajua Zambia kumekuwa na utamaduni huo wa wachezaji wengi sana ambao kama ilivyo kwa Larry Bwalya pia wengine wamepita na wazazi wao wakipita kwenye hizo timu, lakini pia na wao pia watoto wamekuja kuchukua mikoba ya wazazi wao. Kama ilivyotokea kwa Larry Bwalya, Zambia pia ilikuwa na mtu kama Edward Kangwa ambaye pia imetokea kama ilivyotokea kwa Larry Bwalya, Kalumba Mpunga, Boasa Chibwe, George Kolala pamoja na Emmanuel Zulu na wengine wengi. Kwa hiyo tunapomsema Larry Bwalya ni mtoto ambaye ama mchezaji ambaye ametokea kwenye familia ya wana michezo kweli kweli. Unajua kabisa Zambia jina hili la Bwalya ni moja kati ya majina makubwa sana ambayo yamebeba vipaji vikubwa, lakini kwa Larry huyu, kwa maana ya Larry Bwalya JR, basi baba yake mzazi alikuwa naye ni fullback ya kulia kama unavyomuona Shomari Kapombe, vivyo hivyo ambavyo Larry Bwalya Senior ndivyo ambavyo alikuwa pale nchini Zambia. Tunaweza kusema Simba wamelamba dume kwa usajili huu, lakini tunajua ligi ya Tanzania pia ni ligi ngumu sana. Je, tutakiona kile ambacho tumekiona kwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ambaye pia ni mzaliwa wa Lusaka pale jijini Zambia, ama tutaona zaidi ya kile ambacho tunakiona kwa sababu wao wanamuita Mr Soft Touch kutoka kwa Larry Bwalya? Endelea kubaki nasi. Hii ni BMTV Tanzania.
Inaendelea kukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia kwa hivi punde. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, mpaka wakati mwingine, karibu.
This is BMTV online channel.